Ya Nyago Man pia naweza nikarudilia hapo hapo. Umesema ni mtu ambaye ameanza mziki kabla na pia ni kwamba ameshakuwa level ambayo iko tofauti na wengine. Ni kitu gani ambacho unapendelea kutoka kwake wala unaiga kutoka kwake?
Kwanza kitu ambacho naiga kwanza ni kufanya mziki kwanza. Kufanya mziki na mziki wake umekuwa unatambulisha sana mziki wa hapa kwetu na umesababisha hata watu ambao wapo nje ya Kigoma kufuatilia mziki wa hapa Kigoma. Pia hiyo ni big up sana ambao nimempa, lakini pia na mimi imezidi kunichochea kwamba kumbe tunafuatiliwa na sisi pia tunaweza kufika mbali kama alipo au zaidi ya pale alipo.
Vipi mtazamaji wa B Mamba TV, na kwenye mic upo na JR bana, ukitaka nite Bad Amy au sio? Ni jina jipya hilo ambalo tumekuja nalo, sio? Na hapa mbele yangu niko na brother, nikizani unamuona hapa ni mgeni kwenye channel yetu na ni mgeni kwako pia, nikizani ndio mara ya kwanza mimi naye kukutana, na pia kuna swala ambalo linaendelea mpaka sasa hivi ni kwamba kuna ngoma ambayo ameachia hapa soon tu ambayo ni ya amemwimbia Nyago Man, lakini watu wengi hamfahamu. Ningependa tumfahamu kwa majina pia, yeye ni nani na ni mkaaji wa wapi, au sio? Twende na au mambo vipi kaka?
Poa poa kabisa.
Harakati zikoje?
Joto joto kama kawaida.
Kama kawaida. Pia tungependa tujue kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa BEINGEN Fox. Ya, na ni mkazi wa hapa hapa tu, ni mwenyeji sana wa hapa, sema harakati harakati ndo mtu unaingia town unarudi, unaingia town unarudi, ila ni wa hapa hapa tu, ni mkazi.
Mimi ningependa nijue na nigusie kidogo hapo ni kwamba umeachia ngoma yako ambayo umemwimbia Nyago. Ilikuwaje mpaka umwimbie Nyago Man na ni kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka sasa hivi wewe kumtolea Nyago Man ngoma?
Unajua mpaka mimi nimefikia kumtolea Nyago Man ngoma. Unajua kwanza Nyago ni bigi yetu na ni mkubwa kwenye kazi, ametutangulia. Na kama mimi nimepewa kadi ya mgeni rasmi, mwaliko wa mgeni rasmi kwa kwenye ndoa yake pale nitakuwa mgeni rasmi. Kwa nimejisikia tu kumfanyia vile kama zawadi tu. Kama zawadi nikajisikia kumfanyia kazi tu.
Wewe unahisi ni kipi kimekuvutia sana zaidi kwenye hii ndoa yake, na ni pia ngoma yako nikiangalizia ni ngoma ambayo umeitolea kwa sababu ya harakati za ndoa. Unahisi ni kipi ambacho kimekuvutia zaidi mpaka wewe kufanya ile ngoma?
Kitu kilichonivutia kwanza, ukija kuangalia Nyago ni mtu ambaye kwenye hii sanaa yetu ni mtu mkubwa kwenye hii sanaa yetu. Kwa hiyo na nikimfanyia vile, ina maana kifupi ni kama surprise. Nimemfanyia kama surprise tu, ni kama zawadi nimemtunuku tu vile, kwa sababu ipo siku na yeye anaweza akafanya kitu kizuri kama na mimi nikiwa na ndoa, labda nikiwa na event yoyote, na yeye anaweza akafanya kitu kizuri kwa sababu yangu, kwa sababu na mimi nimewahi kumfanyia hivyo.
Pia nikuulizie kwamba unahisi ni kitu gani ambacho kutoka kwa Nyago ukubwa ambao alionao, na ni kwamba sasa hivi alichukua hatua ya kupeleka aliko kwa baadhi ya wasanii mwenyewe peke yake, na hiyo kitu imeonyesha ishara gani kwa wasanii wenzake pia na kwa jamii kiujumla?
Kwanza hiyo kitu kwa mimi binafsi, hiyo kitu imeonyesha kwamba ni jinsi gani Nyago Man anawathamini wale ndo aliwafuata yeye mwenyewe. Pia inaonyesha upendo, yaani kwa alama kubwa kwa jamii inaonyesha upendo kwamba Nyago Man ni mtu anayeshirikiana na wasanii na anawapenda wasanii, ajisikii. Ndio imeonyesha hivyo kwa watu.
Imeonyesha kwa watu. Pia nikiangalizia kwamba ndo mara ya kwanza mimi nawe kukutana, ila ni mkazi wa hapa nyumbani, ila mara nyingi ngoma zako hatujui kuzisikia. Unahisi ni ngoma ngapi ambazo zipo YouTube ambazo zishaenda viral, mtu akizisikia hapa nyumbani anajua kwamba ni mtu fulani ambaye alifanya hii kazi na akakupata kwa urahisi zaidi?
Na kazi baadhi kibao tu ambazo zipo YouTube, na kazi fulani nimefanya na special, na kazi nimefanya na surprise, na kazi nyingi ambazo nimesha kufanya. Sema nilikuwa sijatia nguvu sana kwenye mziki kwa sababu nilikuwa na mambo mengi ambayo nafuatilia, ila kwa sasa ndo nataka kuweka nguvu kubwa kwenye mziki ili tufike mbali zaidi. Kwa hiyo nawaahidi watu kuanzia sasa hivi nitaweka nguvu kubwa kwenye mziki na suni wataanza kuona magoma kama ilivyokuwa hivyo. Nimeanza kumfanyia Nyago na kazi baadhi kwenye channel yangu nimetoa, na maana hii no, Nilomfanyia Nyago ni ya pili kwenye channel.
Na maandalizi yako ambayo umejiandaa kwa kutokana na ngoma ambazo umeandaa kitu gani baada ya hicho, na umeandaa na watu gani labda hapa nyumbani mpaka sasa hivi?
Hapa na zaidi ya ngoma 6 ambazo zipo kapuni, ambazo ya kwanza kabisa na kolabo na Nyago Man mwenyewe baada ya ndoa hii hapa kuna kazi tutaiachia. Pia na kolabo na Bidobido Star. Soon tu kuna kazi ambayo hiyo kabisa inaweza kupostiwa kabla hata hiyo ambayo nimefanya na Nyago, na ngoma na follow na yenyewe soon inaweza ikaachiwa, na ngoma na vibration na magoma kibao tu ambayo yapo kapuni ambayo soon ndo nataka kuanza kuachia hii. Ina maana kuna goma nyingi ambazo zinakuja hivyo, ni ahadi.
Kwa unaidi wa mashabiki pia ni ngoma nyingi ambazo zinakuja, na pia ningependa nigusie kidogo kwamba kati ya wasanii wote ambao umewachagua na ambao uko nao collaboration nao, ni unahisi ni msanii gani zaidi ambao ni chaguo kwako na unahisi ngoma ambao ukifanya naye itakuwa ni pendwa sana hata kwa mashabiki?
Amna, unajua wasanii wote nimewachagua ni bora. Na unajua mtu unaweza ukasema kwamba msanii huyu nikifanya naye collab ndo ngoma itafika mbali zaidi, lakini pia ukaja kujikuta ule uliokuwa utegemei ndo ngoma ikaja kufika mbali zaidi. Ila wasanii wote ambao nitafanya nao mimi naona ni bora na ni bora zaidi, sema tu naomba kazi isapotiwe ili tuzidi kufika mbali zaidi.
Pia ningependa nimalizie kwa swali lingine, ni kwamba ni ulifanya ngoma ya Nyago Man, pia naweza nikarudilia hapo hapo. Umesema ni mtu ambaye ameanza mziki kabla na pia ni kwamba ameshakuwa level ambayo iko tofauti na wengine. Ni kitu gani ambacho unapendelea kutoka kwake wala unaiga kutoka kwake?
Kwanza kitu ambacho naiga kwanza ni kufanya mziki kwanza. Kufanya mziki, na mziki wake umekuwa unatambulisha sana mziki wa hapa kwetu, na umesababisha hata watu ambao wapo nje ya Kigoma kufuatilia mziki wa hapa Kigoma. Pia hiyo ni big up sana ambao nimempa, lakini pia na mimi imezidi kunichochea kwamba kumbe tunafuatiliwa na sisi pia tunaweza kufika mbali kama alipo au zaidi ya pale alipo.
Unahisi kabla Nyago Man hajafanya mziki ambao unasikika huko nje, hapa nyumbani kulikuwa msanii yote ambaye hajafanya kitu kama hicho?
Kabla yake walikuwepo wasanii ambao kama ukija kuangalia Founder ni mtu ambaye amesikika kabla ya Nyago, amesikika nje. Ukija wapo wasanii kibao, ila yeye ni mtu ambaye amekuja kusikika kwa nguvu zaidi kuliko wao waliotangulia.
Utofauti wa Nyago Man na Founder upo sehemu gani?
Nyago Man siwezi kumlinganisha na Founder hata kidogo, kwa sababu Nyago Man ni nguli wa mziki. Hata Founder mwenyewe hawezi akajilinganisha na Nyago. Founder bado yupo chini sana kwa Nyago kwa mimi. Kwa mimi kabisa ukizungumzia mziki wa hapa nyumbani, mzizi Nyago yumo. Kwenye mizizi ya mziki wa hapa nyumbani Nyago yumo. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia kwamba Founder anaweza kuwa zaidi ya Nyago. Hamna, Nyago ni zaidi ya Founder. Kwa sababu yeye mwenyewe Founder tu mwenyewe anazungumziaga hayo mambo. Yeah.
Pia mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, ningependa umalizie neno moja kati ya Nyago Man pamoja na Malkia Zuu kuhusiana na ndoa yao na ngoma yao ambayo umewachia hapa. Ni kipi ambacho umeandaa na neno moja kwao, yani neno ambalo utajisikia uachie hapa.
Yeah. Mimi kwanza pale ni mgeni rasmi. Yeah. Pia kabisa nawapa big up kwa kuchukua hatua ile, kwa sababu maneno ambayo yalikuwepo kitani mengi sana kwamba oh, anachezea na mara nini, ila kama wameamua kuchukua hatua ile ya ndoa ni kitu bora zaidi. Pia nizidi kama kuweka msisitizo kwa watu kwamba twendeni tukamsupport brother yetu Nyago Man, hatua aliochukua ni nzuri. Pia na mimi nitakuwepo pale. Kwa hiyo niwape big up sana kwa hatua waliochukua.
Yeah.
Poa, neno moja kwa mashabiki pia.
Neno moja kwa mashabiki wangu, kwanza nawapenda sana, alafu na hiti nyingi ambazo zipo nyuma ya mgongo ambazo suni nitaanza kuzitoa. Kwa naomba mashabiki zangu mnisapoti ambao wapo Kigoma na nje ya Kigoma, naomba endeleeni kufuatilia chaneli yangu. Pia msisahau kufuatilia TV hapa inaitwa Bimamba TV, endeleeni kuifuatilia.
Bimamba.
Big up sana.
Bane, bila kusahau nyuma kamera nipo na Kunta. Uwaga namkubali sana mwanangu kwa faida sana. Uwaga akosei kwenye vitu kama hivi, na bila kusahau mimi ni Young Amy, ukitaka niite Bad Amy. Bila kusahau kusubscribe, kulike na comment na kushare video zetu kwa wengi zaidi, utakuwa umetisha sana. Asante.